Ni bidii ya mchwa katika kipande hiki cha ardhi kinachozozaniwa, ujenzi ukiendelea licha ya agizo la mahakama kusitisha ujenzi huo. Kisa na maana, kwa ardhi ambayo mahakama inazungumzia ishagawanywa na kuuziwa wamiliki tofauti, ambapo kuna vipande 189 vilivyogawanywa watu tofauti na wala si ekari 134 zilizotajwa kwenye agizo la mahakama. Haya ni licha ya kuwa naibu wa OCPD eneo hilo la Lang'ata Mwangi Kuria kuthibitisha kupokea agizo hilo, ikiarifiwa kuwa hakuna wa kupewa agizo hilo kwa sababu wamiliki ni tofauti. Lakini sasa baadhi ya wanasiasa wa muungano wa CORD wanadai kuwafahamu wahusika wakuu kwenye sakata hiyo. Katika mkutano na waandishi wa habari, wajumbe hao waliwataja naibu rais William Ruto na waziri Charity Ngilu kama wahusika wakuu, Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo pia akihusishwa na sakata hiyo.
Kulikuwa kuna mzungu wa kuuza ile shamba wakati wanainyakua, ilikuwa tayari isharudi mikononi mwa serikali. Sasa wanaosema kushoto wamenunua na kulia wamenunua, wamenunulia nani? Huu ni wizi. Ile ni ardhi ya serikali ya Kenya na inastahili kurudi mikononi mwa Wakenya.
They are members of the Jubilee administration whose other name is land grabbing. You mention any name in this, any land in this country, their name just pops up. It's ridiculous. You even mention lands in as far-flung areas in Mandera, in anywhere in this country, their name just comes up. For heaven's sake, I don't know whether land is in love with them or they are in love with the land.
Ngilu ameshaiandikia tume ya kupambana na ufisadi kuchunguza swala hilo. Wengine waliotajwa ni mkurugenzi wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro, gavana wa Nairobi Evans Kidero na seneta wa Nairobi Mike Sonko, pamoja na msaidizi wa waziri Ngilu James Mbaluka.
Any document through her, by her people, is suspect. Could it be that during that time of closure, they were interfering, altering, cleaning records so that they are skewed to favor their interest? Since we are requesting this morning to register statements with the Ethics and Anti-Corruption Commission.
Wajumbe wa CORD walidinda kuthibitisha madai yao.
We've been guided by documents, and the people who have helped us in arriving to this opinion include professionals, amongst them surveyors. Some of them are ready to swear affidavits.
Chama cha wanasheria nchini kikiwaonya wanaopuuza agizo la mahakama.
The court needs to protect its authority. It needs to protect its dignity. And the only way to do it is by finding that there is contempt of court and punishing this person by putting them to civil jail for 6 months. That must be done to stop this kind of disobedience of decisions from the court.
Kipande hicho cha ardhi kinazozaniwa na mfanyabiashara Horatius Da Gama Rose kupitia kampuni ya Muchanga na mkurugenzi mkuu wa hazina ya NSSF Jos Konzolo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.